Daudi, umechoka sana kwa alama moja.
Naam. Sijachoka, nimefurahi, nimepata alama moja tofauti na ndugu zetu walicheza dhidi ya Mbeya City wakapoteza. Sisi tumecheza dhidi ya Mbeya City tumepata pointi moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata.
Kwa Simba na Yanga kwa msimu manake Simba nani Yanga iko bora sana.
Yanga ni bora zaidi kwa sababu imepata pointi moja dhidi ya Mbeya City. Simba hakupata, alipata alama 0, ambako hata shuleni kule kwa wale waliosoma, lakini kwa sababu mashabiki wa Simba wengi wa shule hawajaenda. Na ndio maana tukasema kwamba tukienda watu wote shule Simba atashangilia nani? Unaona bwana, kwa hiyo mashabiki wa Simba asilimia kubwa shule hawajaenda, walipata 0 kama wao timu yao ilivyopata 0 kule Mbeya dhidi ya Mbeya City. Yanga wamepata division 1 na leo tumepata point moja, ndio hiyo division 1. Unaona bwana, kwa hiyo kwamba kuna utofauti kidogo kati ya Simba na Yanga. Ndio maana narudia tena, mashabiki wa Simba na asilimia kubwa na viongozi wao shule hawakwenda, walifeli. Walipata division 0, walipata 0, yani walizungusha kama kule Mbeya walivyozungusha. Yanga mashabiki wake walienda shule na wachezaji wake na viongozi walipata division 1 kama tulivyopata leo point moja. Kwa yote niseme kwamba utofauti wa ukubwa wa Yanga na Mbeya City, utofauti wake umekuja kudhihirisha leo, ambapo Yanga tumepata point moja dhidi ya Mbeya City. Simba walipoteza, walipata 0 dhidi ya Mbeya City. Kwa bado gepo lile la point 8 liko pale pale. Tutahakikisha gepo hilo linazidi kubaki pale pale mpaka tunachukua ubingwa safari. Bado mechi 16 kumaliza ligi, tutahakikisha lazima tunachukua ubingwa, na wale ndugu zetu wale mafisi lazima tupigie makofi. Nasema mafisi, mafisi ni Simba. Kwa sababu tunavyojua sisi Simba huwa anajua kuwinda. Sasa Simba huyo hajui hata kuwinda. Yupo kama fisi. Fisi ni mnyama ambaye kazi yake ni kula mizoga na vizia mizoga iliyokufa ndo anazuia na kusaidiwa, ambapo wanyama wengine kama vile faru, wanyama wakali wakali kama chui, wakishamkamata mnyama, chakula kilichobaki ule mzoga ndo simba anakuja kupita nao. Ndo kama ulivyoona juzi simba ushindwa kwa kuvizia vizia chupli chupli, penalty ya mchongo ile wenyewe umeona. Hii yote lawama hii yote mimi nawapelekea bodi ya ligi na TFF ambao wanawatuma hao waamuzi wanachezesha mechi tofauti na sisi tunavyotegemea. Kwa hiyo ni washauri tu bodi ya ligi na TFF wajaribu hata kuangalia waamuzi wale wa zamani, wale wazee wale wa zamani waweze kuchezesha mechi za hapa. Kama inashindikana watafute waamuzi kutoka nje. Kubwa zaidi ambalo hilo nataka Watanzania walisikie, wanayanga wote duniani walisikie. Ombi hili nalipeleka kwa FIFA. Naomba hii video ifike mpaka FIFA, ifike mpaka CAF na TFF kwa ujumla. Ombi langu ni kubwa, mimi nazungumza kwa niaba ya mashabiki wa Yanga wote duniani, sio Tanzania tu, mpaka duniani, ambapo tunaomba kesho utachezwa mchezo wa fainali ya AFCON. Tunaomba mshindi atakayepatikana kwenye hiyo fainali ya AFCON ichezwe mechi moja dhidi ya Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi tuko vizuri. Unaona, ichezwe mechi moja dhidi ya Yanga, itafutwe nchi ambayo wao watapendekeza fainali hiyo ikachezwe, kama Uingereza pale Wembley au Old Trafford, au ikiwezekana tuende pale South Africa, nchi yote tukacheza mechi moja. Mshindi atakayepatikana lichukue ile kombe la AFCON ambao mshindi alikuwa amepatikana kule, akabidhiwa ile kombe. Mimi naamini ile kombe lazima tulichukue, kwa sababu nikiangalia jinsi Yanga ilivyo, na zile timu zilizoingia finali, mimi naamini hata zile Yanga hawezi kuifunga Yanga. Naamini lazima ile kombe sisi tunabeba. Kwa hiyo ombi langu naomba mlifikishe kama lilivyo kwa FIFA, mlifikishe kama lilivyo kwa CAF na TFF kwa ujumla. Tunaomba mshindi atakayepatikana, tunaomba sisi kama Yanga tucheze naye mechi moja, ambayo hiyo mechi iwe baada ya kusha dakika 90, labda kama itatokea sare ziongezwe 30, baada hapo iende kwenye matuta. Mimi naamini tunachukua hilo kombe.
Lazima Yanga mchukue.
Naamini hilo ombi langu kubwa, mshindi wa atakayepata hiyo AFCON acheze mechi moja na Yanga, na kwa sababu Yanga sasa hivi Yanga ambayo ya kimataifa, hata tukishiriki ligi ya Uingereza top 4 tunapata. Tukikutana na vitu vibovu vibovu kama Arsenal hivi tunaweza kupiga goli 4, unaona bwana, 4 bila, wakijitahidi sana wataweza tukawapiga hata 3-1 vitu vibovu kama Arsenal. Lakini timu kubwa kubwa kama Manchester United hivi tunaweza tukatoa hata sare, lakini Big 4 tukishiriki ligi ya Uingereza tunapata, kwa sababu Tanzania hakuna timu ya kutufunga sisi. Kwa hiyo hili ni kubwa.
Inakuwaje?
Popo.
Buda, bana, matokeo yamekuchosha? Alama moja.
Hayanichosha kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunaenda kukivuna tupate mchezo mzuri na mchezo mzuri umeonekana. Matokeo hayajakuwa upande wetu, na kitu kinachotuumiza zaidi ni mechi ya nyumbani, lakini nipongeze timu tu, imecheza vizuri, performance ilikuwa nzuri, ila tu bahati haikuwa kwetu.
Ndio.
Ndio.
Unadhani leo Yanga walifeli sehemu gani? Kwa sababu tumezoea Yanga kufunga ni jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida, na leo tulikuwa na magoli zaidi ya matatu, lakini angalia uamuzi ambao ulikuwa unatumika. Refa katunyima goli la wazi kabisa la Mayele.
Lile goli kwa target alisema kwamba ni offside, lakini sio ilikuwa offside na halikuwa hajazidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu yangu imecheza vizuri na nashukuru Mungu haya matokeo niliyoyapata. Tujipange na mechi inayokuja kwa sababu timu tunayo, ndio maana unaona hata Mbeya City bado wanashangilia mpaka sasa hivi. Hawaamini kitu ambacho kimeenda kutokea kwa timu nzuri kama hii kupata sare. Sare kwao ni ushindi, lakini timu imecheza vizuri. Mashabiki tusipige kelele, tuungane ili tuweze kuwa kitu kimoja. Sasa hivi sio muda wa kulaumiana, bali tukae kitu kimoja ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kupoteza pointi 2 sio tija, bali tuangalie hata kikosi tulichonacho, tutaenda vizuri na matokeo tutapata mazuri.
10 kutoa 2 inabaki ngapi?
Imebakia 8, lakini sio ushindi. Hii ni mechi ya 10 na ngapi? Ya 14. Bado mechi nyingi sana. Sisi hatuwezi tukapoteza mechi zaidi ya 3 kuanzia sasa hivi. Mchezo wa makosa, ukiona makosa ni sehemu ya kujipanga. Kwa hiyo sisi tutaenda kujipanga, na naamini kabisa kocha Nasri Nabi ameshaona na benchi lake la ufundi wapi target tumekosa. Mchezo utakaofuata tutacheza vizuri.
Watani zenu leo hii baada ya kupoteza, baada ya kupata alama moja hii leo, kuacha alama 2, wameshangilia, wamesema yes, bado alama 8. Tunazichukua hizi alama 8. Unawaambia nini wapinzani wako sasa hivi?
Wanashangilia kwa sababu wameshaona uwezo wao ni mdogo, sisi tuna uwezo mkubwa. Kwa hiyo kitu kibaya ambacho wanaenda kukiombea, sisi tufanye vibaya, lakini hawawezi kupata matokeo ambayo tunayapata sisi. Ndio maana wanaona kikosi chetu ni bora. Kwa nini leo tumepoteza? Ndio maana unaona kuna sherehe kwao. Ndio.
Bernard Morrison ana namba katika kikosi chako cha Yanga?
Hana namba kutokana na jinsi alivyoondoka. Kwa sababu mpira ni nidhamu, sio uwanjani tu. Nidhamu sisi ndio tulikuwa tunahitaji sana. Kumbuka sisi ndio tulimpokea na sisi ndio tulimwezesha kuonekana hapa nchini. Lakini kwa sasa hivi hata kama akirudi, atarudi kutokana na gates ambayo tunayo na mipango tunayo. Tunaweza tukamweka benchi na kikafa basi hamna shida.
Yaani kiwango kife tu.
Lengo la kwetu sisi sio tu kucheza uwanjani, maana tuna wachezaji wazuri. Anacheza namba ya nani pale?
Bana, wewe Bernard Morrison umemsahau rafiki yangu?
Hata kama hatujamsahau, lakini anacheza na nani?
Hivi
Kwa sababu sisi tunao winga wanaoweza kukaba na wanaoweza kucheza. Ukimweka Chico Ushindi na Bernard Morrison, Morrison hata siku moja hawezi akaufuata moto wa Chico Ushindi.
unahitaji alama 3. Una Jesus Moloko na Bernard Morrison, unamwanzisha nani wewe?
Jesus Moloko kwa sababu ni nabii wa kwanza.
Nabii wa kwanza.
Asante sana.
Okay, poa. Sasa mbona umechoka hivyo?
Kawaida tu.
Ya matokeo ndo yamekuchosha hivi?
Kutegemea ni ya matokeo da.
Yaani nyinyi mmezoea raha kila siku.
Hapana, ni kawaida ya matokeo kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Kwa hiyo tumepokea matokeo.
Lakini mbona kinyonge sana alafu mmepata alama moja leo?
Yani ni shoti kwamba ni kinyonga, lakini tunashukuru hata alama moja pia.
Unadhani Yanga baada ya kupoteza alama 2 hii leo huoni kama wamempa nguvu Simba ya kuzirudisha hizi alama 8?
Hapana, hapana, yani Simba bado hana nguvu yoyote ya kushindana na Yanga.
Kweli?
Na msimu huu lazima ubingwa tutachukua.
Kweli kwa mbungila leo? Kwa mpira wa leo ndo mtachukua ubingwa?
Tutachukua ubingwa. Wewe huoni kipindi cha pili mpira ulivyobadilika?
Ndio.
Yeah. Mpira
Kwa Simba wajipange sana yani.
Wajipange sana.
Hawezi kuchukua ubingwa msimu huu.
Hawezi kuchukua ubingwa, ubingwa ni wa Yanga peke yake.
Lakini alama 8 sio nyingi.
Hapana. Wewe angalia mpira wa Simba na Yanga. Angalia utatofautisha. Yeah.
Mchezaji gani leo amekukosha sana kwa upande wa Yanga?
Faisal.
Faisal.
Yeah.
Baada ya kuingia sabu.
Yeah, yani mpira ulibadilika baada ya Faisal kuingia hesabu, mpira umebadilika sana. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi?
Kwa sasa hivi mashabiki wa Yanga watulie. Timu ni nzuri lakini matokeo ya leo hamna shida, tumewapokea vile vile.
Hivyo tayari eh? Fresh. Bamutu Bakongo, mambo vipi?
Oh, mambo
Eh bana, mbona umechoka sana, alama moja imekuchosha?
mimi sijachoka, niko fresh.
Kweli? Yanga leo walikuwa sehemu gani? Yanga uwanja wa nyumbani wameshinda kupata alama 3.
Yanga hajakwama mpira, natakiwa kujua soka. Ndio. Soka na mambo matatu. Kuna sare, kuna draw, kuna kufungwa pia. Yote ni mambo ya mpira tu. Ndio nikakwambia kitu. Wewe unaweza kwenye mpira wa leo, nani mwenye alikuwa na positive zenye ziko juu kama isipokuwa Yanga. Lakini haijakuwa chance yetu. Sijui unanielewa. Na hii timu Mbeya City ndio ilikamua huyu Kolo FC Kimoko. Msijisaulishi nyinyi waandishi, wala wale Kolo wasijisaulishi. Wala watoto wamefurahia leo draw, ila hawa ndio wanamaliza kumkamua Kimoko. Na hawa watoto kwa kuona leo wametuponyoka sisi, ndio maana wameona wameshangilia. Sisi hatujashangilia, lakini tunaona kama tunachukulia kama ni mpira. Kwa sababu sisi kwetu tunaweza kuchukulia kama ni mpira, iwe draw iwe nini, tunaona kama ni mpira. Lakini hii Yanga sio ya kutania.
Hii Yanga sio ya kutania. Na kwenye leo wanaenda kulala, najua sijui kama watalala na viatu lazima, kwa sababu wanajua wenyewe kwenye wanatoka.
Watalala na viatu.
Walikuja na confidence ya kujua kama tulimfunga huyo Kolo, tunaenda kumfunga pia Yanga. Yanga sio hivyo. Yanga sio size yao. Na washukuru Mungu na wamuombe Mungu sana kwa kuona leo wanapata na si pointi moja moja. Lakini pointi tatu zilikuwa zinabaki hapo. Na sisi tunawaambia kwa ajili ya hasira wale wanaofuata kule kwenye watu walituambia kama kuna kuogelea kule.
Watakoma.
Wale watakoma, na hao watoto tukifika kwao lazima tuwafunge.
Eh bwana.
Kwa sababu sisi hatuangalie kiwanja. Eti sijui kiwanja iko vizuri. Sisi kwenye viwanja vibaya ndio tunataka sasa. Ile viwanja vyao vibaya vile vya mikoani ndio tunataka, ndio tunawapigia huko. Kama hizo tulimkamua prison, tumemkamua sijui na nani, na huyo wa Mtibwa huko tunamkamua, na huyu Mbeya huyu tuende tummalizie kwake sasa. Sijui unanielewa? Hapa hivi tumemvalisha tu pensi. Kule vile tutamvalisha suruali vizuri sana.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi?
Take it easy. Take it easy, mashabiki wa Yanga take it easy. Bado tuko juu na tutaendelea kuwa juu na ubingwa ni wetu. Hakuna mtu, hakuna songolo pakala wa kutuzuia sisi juu ya kuchukua ubingwa. Hakuna songolo pakala wa kutuzuia sisi. Pointi 8 tayari ni kubwa sana. Sijui unanielewa? Kama wanafurahi tunawapatia, unajua kila siku wanakuambia mtoto mtoto mtoto.
Tuko hapa pamoja.